Ufugaji huu wa ng'ombe wa maziwa pia ni mzuri zaidi kwa sababu ukiwa unafuga hawa ng'ombe wa maziwa alafu ukatafuta labda soko lako la maziwa, unakuwa unauza, ambao unapokuwa unafanya biashara ambayo inaweza kukuletea faida na ikakukwamua kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo nini kifuate labda cha kuzingatia katika ufugaji wa hawa ng'ombe? Unapokuwa umechukua ng'ombe wako wa maziwa, kwanza aina ya ng'ombe wa maziwa tunaweza tukao tuna aina nyingi za ng'ombe wa maziwa, lakini aina ya ng'ombe wa maziwa tunao aina mbili ambao ni wazuri zaidi ambao tunaita Friesians na Ayrshires. Friesians ni aina ya ng'ombe ambao ndo wanakuwa na rangi nyeusi na nyeupe. Hawa ndo ng'ombe ambao ni wanafahamika sana au ni maarufu zaidi ambao ni aina ya Friesians. Lakini Ayrshires wana mabaka ambao ni mekundu au brown na nyeupe. Nini tofauti ya hawa ng'ombe? Tofauti yao inaanza katika uzalishaji. Ng'ombe wa aina ya Friesians au mwenye mabaka meupe na meusi ana uwezo wa kuzalisha maziwa kwa wingi zaidi kuliko Ayrshires. Ambao ng'ombe huyu wa mabaka meupe na meusi au ni Friesians ana uwezo kama utampa chakula vizuri yenye ratio nzuri zaidi anaweza kufikisha lita 20 mpaka 30, ambayo kwa asubuhi anaweza kutoa lita 15 na jioni akatoa lita 10 mpaka 15. Lakini aina ya Ayrshires wenyewe wanaweza kutoa maziwa ya lita mpaka lita 20, yani 10 asubuhi na 10 jioni. Lakini nini tofauti yao? Tofauti yao ya maziwa ni inakuja kwenye maziwa na pia rangi kama tulivyotaja. Maziwa ya Friesians yanakuwa ni mepesi, yani hawa ng'ombe ambao ni wenye mabaka meupe na meusi. Lakini Friesians wenyewe wanakuwa maziwa yao ni mazito au yana mafuta mengi. Ndio maana wafugaji wengi ambao ni wazoefu na wataalamu wa hawa ng'ombe wanakuwa mara nyingi wanawachanganya ili kupata maziwa ambayo ni mengi, lakini pia ni mazito. Yani kuna ile cream ya juu ambayo inakuwa ukiwachanganya kwa pamoja maziwa yale yanakuwa ni mazito. Kwa hiyo ng'ombe hawa aina ya Friesians wao ambao tumetoa sifa yao ambao ni ng'ombe ambao wana rangi nyeupe na nyeusi, lakini wana maziwa wanaweza kutoa kwa wingi maziwa kuliko aina yoyote ya ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo tunashauri kuwafuga hawa ng'ombe, lakini kama utakuwa na uwezo zaidi utakuwa unachanganya mbegu, yani breed, kati ya hawa Friesians na Ayrshires ili upate maziwa ambayo ni bora zaidi. Friesians, baada ya kuwa umepata, labda nini faida ya haya maziwa, labda nini faida ya kukushauri au kwa nini tunakushauri ufuge ng'ombe ambao inaweza kuwa ni tija zaidi, inaweza kukusaidia kutoka au ikakukwamua kimaisha. Ukiwa na ng'ombe wako labda hao tuseme Friesians sasa wanatoa maziwa labda chukulie kwa kiasi kidogo wanatoa lita 20 ambao lita 10 asubuhi na lita 10 jioni, lakini lita moja tunaweza tukauza kwa shilingi kwa kima cha chini shilingi 1000. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kupata 20,000 kwa siku, unaweza ukaona kwa mwezi unaweza ukawa unaweza kupata kiasi cha gharama ya 600,000 hivi, na huyo ni kwa ng'ombe mmoja. Je, ukiwa na ng'ombe labda watano au sita na aina tofauti labda Friesians na Ayrshires, unaweza ukaona kwamba inaweza kukusaidia na ukakutoa kimaisha. Kwa hiyo tunaweza tukafuga kibiashara ng'ombe hawa wa maziwa wanaweza kutusaidia zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Nini cha kuzingatia pia katika labda ujenzi wa mabanda haya ya ng'ombe? Unatakiwa uweke banda ambalo ni zuri, ambalo lina ukubwa ambao unaweza kumtosha ng'ombe aweze kugeuka yeye. Lakini pia katika banda lako hiyo au partition ya ng'ombe mmoja unatakiwa uweke tunasema kuna water trough au sehemu ya maji ya kunywea maji na feed trough ambayo ni sehemu ya kulia chakula. Hizi ni sehemu za muhimu zaidi kwa ng'ombe kwa sababu wanapokuwa wamekaa wanakula, wanawekea sehemu ya chakula na maji, basi wanajihisi wanakuwa huru zaidi. Lakini katika ulishaji wao unaweza kuwa unawatafutia majani unawalisha, Unawakata yale majani unawapelekea, ambao kuna aina majani, lakini pia unaweza kuwa unahifadhi majani, mfano wa majani tunaita hay, au yanaweza kutengenezwa kwa mikate. Yale majani ambayo waga yanakaushwa na yanatengenezwa kwa mfumo wa mkate, yale unaweza kuyachukua ukayatunza, na hasa kwenye kiangazi yakatumika, ambayo unaweza kuchanganya na molasses. Molasses ni sukari guru. Sukari guru ile inawapa ni kama appetizer au kitu ambacho kinaweza kuwasababisha kuwapa hamu ya kula yale majani, kwa sababu yanakuwa labda ni makali na ni makavu. Kwa hiyo unaweza kuchanganya yale majani na molasses au hiyo sukari guru ambazo zinauzwa madukani na hasa kwenye maduka ya pembejeo za kilimo. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya msingi vya kuzingatia katika ufugaji wako wa ng'ombe. Lakini kuna aina nyingine ya majani tunaita straw au mabaki, tunaita mabua ya mahindi, ya mtama. Kama utakuwa kuna shamba sehemu umelipata, basi unakata. Lakini pia kuna aina nyingine ya majani inaitwa silage, ambayo ni majani huwa wanayavundika na ni mazuri zaidi katika utoaji wa protini, ambayo ni haya ukiwapa ng'ombe wako yale majani yanaweza kusababisha katika uzalishaji wa maziwa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kuachana tu na majani au hizo hay na straw ambayo ni mabua, kuna kitu kingine labda katika ng'ombe wako usisahau kuwapa pia mchanganyiko wa chakula, yaani pumba za mahindi, mashudu ya alizeti na labda chokaa, mifupa, damu. Kwa mchanganyiko wao na wao pia wana ratio yao ambayo inaweza kuwabusti na kuwapa uzalishaji mkubwa wa maziwa, ambayo inaweza sasa ukiwapa ukifanya vyema zaidi kwa kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaweza kukupa lita kuanzia 20 mpaka 25, ambayo inaweza kuwa ni tija zaidi katika uzalishaji wako wa maziwa katika ng'ombe wako. Kwa hiyo hiyo ni aina ya ng'ombe ambayo ni Friesians, lakini matumizi hayo ambayo nimeyasema au aina hiyo ya ng'ombe, kwa vitu vya kuzingatia ni vyote vinajumuisha kati ya ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama unapokuwa umewapa. Lakini tofauti inaweza kuja labda kwenye ratio ya chakula, labda ya chakula cha pumba, mashudu, alizeti, hapo kunakuwa kuna tofauti. Lakini kwenye aina haya ya ng'ombe kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa kama changamoto zinazoikumba au zinazo wakumba hawa ng'ombe. Changamoto zipo nyingi, mfano wa magonjwa pia ni changamoto, lakini ni maeneo mfano kama huko mjini. Lakini kama utakuwa umepata eneo zuri zaidi na ukajenga banda zuri, inaweza kuwa ni nzuri zaidi kwa ufugaji wako na uzalishaji wako wa maziwa, na hasa ukiwa mjini. Pia faida yake mojawapo kwamba unapokuwa unazalisha maziwa mengi, soko lipo kwa sababu ni mjini na uhitaji wa maziwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri hivyo ndo vitu vya msingi zaidi vya kuzingatia. Magonjwa ya ng'ombe yanaweza kutokea, mfano ugonjwa mmoja tunaita anaplasmosis, kuna trypanosomiasis, kwa mfano kama tunaita ndigana kali na ndigana baridi. Haya ni magonjwa hatari zaidi ya ng'ombe yanaweza kusababishwa na protozoa au tunaita kupe. Wanatoka kwenye kupe, hasa wale kupe ndo wanaweza kuwa kama wanabeba wadudu ambao ni protozoa ambao wanaweza kuwa kiwauma, wanaenda kusababisha magonjwa hayo ambayo ni ndigana kali na ndigana baridi. Dalili zake kubwa, magonjwa hayo yote kwa ujumla, unaweza kuona ng'ombe wako anakuwa anatoa machozi, anakuwa anajitenga na wenzake. Hapo utajua kabisa ng'ombe wangu hana dalili nzuri. Uite wataalamu waweze kusaidia. Na dalili zingine, kinyesi kinakuwa kigumu ambacho sio cha kawaida. Umeona? Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni mbaya zaidi katika ufugaji wako wa ng'ombe. Kwa hiyo utakapoona hizo dalili, basi watafute wataalamu wanaokuwa karibu yako. Lakini pia kama utakuwa umepata taarifa hizi kutoka kwa labda kwenye channel hii yetu ya Buhagric Skills, Tutafute au andika comment hapo chini kwa na tatizo lako, basi sisi tutakutafuta kama utakuwa karibu zaidi ili tukuweza kukusaidia katika jambo lako hilo ambalo umelikusudia kusaidiwa. Nafikiri hivyo ndo vitu vya msingi, lakini pia usisahau kuogesha ng'ombe wa aina zote, kwa sababu kupe ndio wanaweza kusababisha magonjwa hayo ya protozoa, lakini pia kuna magonjwa ya virusi ambayo ni hatari zaidi. Na unapokuwa unaona magonjwa mabaya na ng'ombe anapotokea labda amekufa ghafla au ameanguka, basi muite mtaalamu. Kama una elimu ya mifugo hii au ya ng'ombe, waite wataalamu, kwa sababu kuna magonjwa hatari zaidi ambayo tunaita ni magonjwa ya zoonotic, ambayo ni magonjwa yanaweza kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Mfano ugonjwa wa kimeta au tunaita anthrax, ugonjwa wa bonde la ufa au tunaita Rift Valley. Ni magonjwa hatari zaidi ambayo yanaweza kuja na ndani ya masaa 12 ukawa umeshapoteza maisha. Kwa hiyo haya magonjwa sio mazuri katika ufugaji huo, lakini pia kuna magonjwa yanaweza kusababisha hasa ng'ombe hawa wa maziwa, mfano wa magonjwa ya mastitis au inaita saratani ya matiti. Kwa hiyo ile unakuta ng'ombe kadri unavyomkamua anakuwa anaumia katika lile ziwa. Kwa hiyo hiyo ni hatari zaidi katika ufugaji wako wa ng'ombe wa maziwa. Lakini pia tunaita ni kesi ya cosmetic au kinyaa, unapokuwa umeweka labda ile damu zile zinatokea zinaingia kwenye maziwa, sio vyema zaidi. Na ukiwa wewe ni mzalishaji wa maziwa na maziwa yale yanaenda kwa wateja, kwa hiyo sio nzuri zaidi, inatakiwa uite wataalamu waweze kusaidia katika uzalishaji wako wa maziwa katika ng'ombe wako. Kwa hiyo hayo ndo magonjwa ambayo tumeyasema ya zoonotic ambayo inaweza kuwa ni mabaya zaidi yanapotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kama tulivyoyataja. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia ni kutofanya au kuzuia yale magonjwa, au unapoona magonjwa ambayo huyawezi kuyaelewa au yaelewi kwenye ng'ombe wako, basi jaribu kutoa taarifa kwa wataalamu ambao wako karibu yako ili kuweza kukusaidia.